Twende Naja. Naja.
Hapa ndani kidogo kidogo huko. Simameni pande moja tusaidiane tumzike mzee. Hapa kidogo. Sasa tufanyeje? Wengine wasimame kwa wasaidie. Hawatoshi. Mzee wetu tunamsaidia.
Hapo mmeingia kidogo. Pole pole.
Saidia bwana.
Heshima kwa maiti.
Angalia huko miguuni hilo jiwe.
Kuna waizi, umta umezidi. Tumetoka kukimbiza mwizi sasa hivi ametupotelea tu hapo chini tu hapo. Lakini tungeshampata huyo mwizi tungemleta hapo kwako akiwa kwenye magunia huyo mwizi. Ama tungemchoma kabisa.
Hapana, msichukue sheria mikononi mwenu tafadhali.
Tushachukua tayari.
Vijana zangu, habari za saa hizi?
Vipi wewe?
Wataki salamu zako bwana.
Nini mbaya mzee?
Wewe mzee mwanzo snitch sana wewe mzee.
Si salamu tu nawasalimia vijana zangu.
Zuisha salimu salamu, haya nenda zako bana.
Ah, tutaki salamu zako.
Nataka lingine lilipi?
Mimi naelewa nyinyi ni vijana zangu wa mtaani hapa.
Huyu vipi huyu bana?
Ah. We mzee vipi bwana? Wewe si umesalimia bwana. Ushamalizwa mambo uende.
Ana story nyingi huyu. Tuharibie siku mzee.
Mimi na stori nyingi.
Umesalimia, nenda zako, fuata shughuli.
Ina maana hamnitambui?
Hatuwezi kutambua.
Hamnijui?
We ni nani?
We mzee bwana, fuata shughuli zako.
We ni nani utambulike?
Hamnijui?
Hatukutambui. Angalia mzee, shika njia uende zako bana, hatutaki lawama sawa?
Kwa hiyo
Tushakujua wewe ni mzee wa mtaa, shika uende zako, achana na sisi. Hatutaki lawama, sawa mzee? Sawa mzee?
bure yenu, bure yenu.
Sawa.
Wenzenu wanang'ang'ana saa hizi kutafuta vibarua, nyinyi ni mumma barabarani kufanya shughuli ambazo hata zawapotosha kabisa.
Achana na sisi mzee bwana. Wewe si mambo uende, jikatae bwana.
Hapana, mimi ni mzee wenu wa mtaa na lazima nijue shughuli zenu mnazozifanya.
Wewe nenda zako basi, nenda zako bana.
Tabia gani hizi? Nichanganye?
Ah.
Nenda zako mzee.
Ina maana nichanganye
Nenda zako bana, tuwezi ongea na wewe bana.
Nenda.
mimi niende?
Ah, nenda. Nenda zako mzee.
Ah, mtakiona kazi yangu mtaipata sasa hivi, basi na kumaliza muda.
Tafuti lawama hapa. Nenda.
Hatuogopi kitu sisi, twakwambia mzee wewe.
Hamuogopi kitu eh?
Ah.
Ah, hata mtachukua muda. Haya, kabla ya hayo yote, huyu kijana ni nani hapa? Haya.
Sikiza bana mzee, nikuelezee. Sawa? Mimi huyu ni mke wangu, sawa?
Huyu.
Huyu ni dada. Mimi toka mahangaiko yangu huko nimekuja na muulizia chakula ndio ugomvi.
Mahangaiko gani huyu?
Mimi nimerudi kumfuata mke wangu, vipi na njaa, kuna chochote chakula ni ile. Maneno maneno nikosea heshima. Mimi nilikuwa nataka kumzabua hapa, nimpige pige vibao kidogo.
Huyu mimi haezi nipigia dadangu wakati namwangalia.
Taratibu, taratibu.
Haezi kabisa.
Taratibu.
Sikia baba, huyu ni mume wangu mimi.
Ndio.
Nilimkubali. Tulikuwa tunaishi nyumba ya kukodi huko. Imemshinda kulipa rent hiyo nyumba. Nikaja hapa nikaketi na dada, kamuelezea, akatukubalia. Imebidi atujenge kaka nyumba ka udongo, kijana kaita ka nyumba ka udongo kile tunaishi ili tutengene ile nyumba kubwa kule.
Hapa hivi. Ndio. Ndio, ndio.
Mume wangu huyu huyu ameshindwa kutafuta hata kazi. Lakini akienda akirudi ako nzi pombe. Hanunuli nguo, hanunui chakula. Si yani kila kitu hafanyi. Mimi nategemea dadangu anifanyie kila kitu ndio tena sisi hapa tupate kula.
Mimi kwanza nimefika mwisho we mzee, mimi nimefika mwisho.
Mimi nimechoka na hizo tabia zake.
Huyu unaende zake tu, mimi sina jambo lingine hapa.
Sasa huyu ni mke wangu ama ni mume wangu?
Maana sasa hii ni kero. Nani ambaye ameoa mwenzake
Haya, sasa
Ah.
hapa?
kuna hivi jambo kama hilo si la kelele namna hiyo, kwa ugomvi.
Yaudhi baba, yaudhi haachi, maanake si mara ya kwanza.
Ndio, navijua.
Sasa amefika mwisho huyu.
Nishayasikia wanangu. Nishayasikia. Mimi nataka kuifahamu kwamba huyu mlivyooana naye alikuwa na kibarua.
Hataki kutafuta kibarua baba huyu.
Swali langu,
Hakuwa.
Wewe mzee, mimi naona unaleta
alikuoa.
Ah.
propaganda nyingi. Mimi hapa sina cha nini wala nini.
Si propaganda, nataka kuelewa.
Nyinyi nendeni tu mtazungumzia huko mbele.
Nataka kuelewa ugomvi umekujaje hasa.
Wewe mzee pamoja na huyo kijana.
Tafadhali, tafadhali mama.
Tafadhali ujirani wako usikuguse vipi?
Tafadhali usiniguse. Usiniguse mama.
Hapa mimi ni kwetu, si kwenu.
Nimekuja kwa ushauri tu.
Hatuna haja na ushauri wako.
Sikuja kwa vita.
Nendeni bwana, nendeni.
Sikuja kwa vita.
Nendeni, hatuhitaji.
Nenda, mimi sikutaki tena.
Unaona?
Hatutaki kuzungumza hili swala kama kila siku ni
Mtatuita huko kama mtakuja
Kijana wangu.
shida.
kutuita. Sioni jambo la maana la kuongea hapa.
Kijana wangu, ulikungua kibaya kuoa boma ulisolifahamu kwamba lina misingi gani.
Haya, nendeni mkaongelee huko na mambo yenu ya maboma wala nini.
Maana sasa watu
Hatumuhitaji wewe, ora.
Ah, mimi hata
wasiojali hata mtu mzima.
Haya, jipange, jipange kwa
usinishike. Usinishike, acha niondoke.
Msiojali hata mtu mzima.
sababu hakuna lolote lenye watusaidia nalo hapa.
Acha niondoke.
Watupatia mwanzo hasara tu.
Nyumba yenyewe
Nenda, nyumba yenyewe ndio ilikuwa ya kustiri.
Mama, mama, mama,
Nenda.
mbovu.
mama kidogo.
Tembea.
Nakuomba, nakuomba.
Kausha. Wewe mzee, nendeni, nendeni.
Kijana, kijana.
Mimi sioni. Da, hebu twende zetu. Funga ule mlango twende kule juu.
Kidogo kidogo, kidogo mwanangu wa kike.
Hakuna kitu cha nini wala nini, nendeni.
Kidogo mwanangu wa kike na kurai.
Mimi sioni umuhimu.
Nakuomba, nakuomba tuzungumze.
Za saa hizi?
Njema tu, sijui za huko.
Ah, si kwema.
Haya, kuna yapi tena?
Ah, si ni huyo rafiki yako? Toka asubuhi amejiondokea nyumbani. Sijui aliko.
Kwani mmekwazana ama?
Ah, sikukwazana. Yeye ndio tabia zake.
Ha. Mape hayo kwangu.
Sasa yule mzee bana, wewe utammaliza na pressure.
Mzee Gogo huyu. Yaani hata wewe haya mambo yamekufikia kumbe.
Yule mzee si rafiki yangu mimi.
Ehe.
Kuna msichana mwingine hapa mtaani mbichi hivi, yani wewe vile uko ya kukaa kabisa, ya kukaa, yani mzee vile uko na msichana, rangi, maumbile, Rangi yako nayo. Yaani hata wewe ukipatana nayo mnaza zambarau. Yaani mmeendana.
Amshinde Lulu. Haya, wewe ndo Karimu.
Sasa kwani kuna mtu mwingine gani ushamsikia aitwa Karimu?
Oho. Unayejifanya kijogoo hapa mtaani.
Wewe mzee utaniambia chenye umenisimamishia ama utaleta porojo zako?
Mimi ndo Mzee Gogo. Kama ushawahi kulisikia hilo jina. Lulu, labda nikuulize jambo fulani kama unalikumbuka. Nilikuambiaje siku ile ulivyopigiwa simu na ukaenda nyuma ya nyumba?
Silikumbuki, nikumbushe wewe.
Nikukumbushe eh? Wasema nikukumbushe. Basi nitakunyang'anya hii simu, hii simu.
Hebu acha wewe, vipi?
Hebu nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu Lulu.
Wewe mzee una shida gani wewe?
Nakwambia lete hiyo simu. Nipe hiyo simu. Wewe mwanamke. Wewe ni mwanamke aina gani lakini?
Yule mzee mbona ana tabia za ajabu ajabu hivi?